Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, katika aya za mwanzo za Surat Lukmaan ilianza jana kwa hurufu muqattaat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Na kila harufu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ina thawabu 10 hasanat. Kila harufu alifun harf, lamun harf, mimun harf. Na Mtume akazitaja moja kwa moja akasema kwamba kila harufu ina thawabu zake 10 hasanat. Kwa hivyo leo ukisema bismillahir rahmanir rahim harufu 19, 190 hasana. Subhanallah. Maneno ya Mwenyezi Mungu kajalia kile unachokisema, bali si neno tu, bali hata harufu za neno kila moja na thawabu. Leo zungumza joki za upumbavu, maneno yasiyo na maana, hadithi za uzushi, kusema watu hazina maana zozote, lakini subhanallah, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, thawabu tupu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, thawabu unajikinga na Allah ukisema a'udhu billahi, unajikinga kwa Allah na shetani aliyebaidishwa na rehema za Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, thawabu juu ya thawabu. Wewe unashtukia siku kwa siku thawabu tele, kumbe thawabu hizo nyingi za thawabu hizi kutokana na kauli yako kusema hivi. Hata sura ndogo ndogo kusoma Alif Lam Mim, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi, ni thawabu zinajaza kikapu, zinajaza kikapu, kwa sababu kila kitu ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alif Lam Mim. Halafu jinsi ni kwamba hizi Alif Lam Mim na hurufu muqattaat zina alaka na Qur'ani pale pale inafuatia aya kama tulivyosema jana, kwamba kitu chenye kuhusu kuhisifu Qur'ani, ikiwa aya zake, ikiwa kitabu chenyewe, tilka ayatul kitabi, hizo ni aya za kitabu. Alif Lam Mim aya ya kitabu, sikasema Alif Lam Mim, hata neno si neno, bali ni harufu tatu zilizochanganywa pamoja, ishakuwa tilka ayatul kitabu. Au vipi? Kama tumesoma aya mbili tatu tukasema tilka ayatul kitabu. La wallahi, hizi alifu na lamu na mimu na wenziwe zote katika sura 29 zote hizi ndizo harufu zilizotumika katika kutengeneza hizi aya, kwa sababu ndio hizo harufu tuzikuta tena katika aya, au sivyo? Na kwa sababu hizi hurufu muqattaat zinataallaq na Qur'ani yenyewe na aya yenyewe na kitabu, kwa hivyo zimefanya kama ni sehemu ya Qur'an. Subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukuza. Au bimaana alif lam mim na kila kilichokuwemo katika msahafu huu, zote hizi tilka ayat kitabu. Subhanallah. Au alif lam mim ni ufunguzi kuhusu sura hii na sura nyinginezo na za mwanzo na za mwisho, zote sura 114 utazikuta ndani yake ayat. Subhanallah. Chukua maana unavyotaka, hujatoka kwenye maana bado, au sivyo? Tilka ayatul kitabil hakim, hizo ndizo aya za kitabu alhakim. Kitabu kimesifiwa hapa ni alhakim, chenye hikma. Taib, hikma hizo zinarudi kwa nani? Mwenye kutunga kitabu hichi. Kwa hivyo alhakim anakuwa nani? Allah, au sio? Kwa hivyo ayati kitabu ni aya za kitabu ambazo mwenyewe alhakim, Kwa hivyo maneno yake alhakim, yenye hikma kubwa ndani yake, na si hikma tu. Halafu akasema katika aya tatu, hudan, ili ni uongofu, ili tupate uongofu, hidaya, wa rahma, na tupate rehma. Hebu moja punguze piga sana katika miguu. Wa rahma, hudan wa rahmatan lilmuhsinin, Upate uongofu ndani yake na upate rehma ndani yake. Kwa wepi? Kwa almuhsinin. Muhsinin ni wafanyao wema, wenye kufanya ihsan. Kwa wao kila amal ni hasanun, kila amal ni hasan. Hasan yani nini? Njema, au sivyo? Na tumesema jana kwamba tutaposoma hizi aya za mwanzo, wacha tuzimalize hizi aya tatu mpaka ya nne, mpaka ya tano, alafu tunazetu katika sura al-Baqara. Hudan wa rahmatan lilmuhsinin, hudan wa rahmatan lilmuhsinin, ili iwe hidaya na rehma kwa waumini wenye kufanya wema waliofikia stage ya ihsan. Al-ihsan, Mwenyezi Mungu anatuonesha stage za waumini waliofikia muttaqin, mu'minin, muttaqin, muhsinin. Mwenyewe Allah wahdahu a'lam. Lakini kama kwamba hawa muhsinin wamepindukia steji zote za taqwa na imani, wakafikia steji ya ihsan, kwa sababu martaba za dini yetu ya Uislamu inaanza kwa al-Islam, inakwenda mpaka stage inaingia al-iman. Nasema qalat al-a'rabu amanna, ndio kwanza ameingia katika dini, nasema tushaamini. La wallah, hamjaamini bado, kwanza mmekuwa Waislamu tu. Imani mpaka ingie ipenye katika moyo kidogo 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 kidogo, huku unajenga ule Uislamu wako mpaka unafikia stage ya imani. Qalat al-arabu amanna. Ndio tumesoma sura ya hii ya Al-Hujurat, lakini kabla aya moja mbili tumesita, lakini kama tukiendelea mkilisikia hii qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamjaamini bado, sema tumesilimu amri lillah. Falamma yadkhul iman fi qulubikum, hapo itapofika muda itaingia imani katika nyoyo zenu, pale mtafikia katika stage ya imani mu'minin. Kwa hivyo ndo kwanza muslimin. Kwa hivyo alislam an tu'mina, uamini mambo mangapi? Matano: bila ilaha illa Allah anna Muhammad rasulullah wa iqam as-sala wa ita'i zaka wa sawm ramadan wa hajj al-bait. Mambo matano haya nguzo za Kiislamu, kama unazitekeleza kwa ukamilifu umeshakuwa muslim. Halafu kidogo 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 inaingia katika stage ya imani, kwa sababu Muislamu lakini anaweza kamfika jambo akasema balaa gani, Mwenyezi Mungu hajamwona mtu ila mimi tu, astaghfirullah astaghfirullah. Unapofikia stage ya antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ukishaamini hizi, wa antumina bil qadar khairihi wa sharrihi, kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria kila kitu, wa kila shay'in indahu bimiqdar, inna khalaq inna khalaq, tumeumba kila kitu, inna khalaqna kulla shay'in biqadar, tumeumba kila kitu kwa qadar. Alqadar, likikufika jambo useme qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, haliwezi kufika jambo ila Mwenyezi Mungu akitaka, wala halikufiki jambo kwa Mwenyezi Mungu hataki. Unafika stage katika imani kujenga Uislamu wako mpaka fika stage ya imani, halafu baadaye muraqabat Allah. Muraqabat Allah maana yake nini? Kila mara wewe moyo wako una hofu na Mwenyezi Mungu anakuona katika hali gani. Mwenyezi Mungu kitaka kufanya kitu, Mwenyezi Mungu ananiona katika hali hiyo, yuko radhi na mimi, nafanya fanya hichi, la Mwenyezi Mungu akiniona nafanya hichi, la ataghadhibika na mimi, naacha. Inakuwa wakati wote unataalaq na Allah na kwa unajua kwamba Allah kila mara ananitizama, kama kwamba kamera inakufuata, radar inakufuata all the time, unasema subhanallah. Kwa hivyo hufanyi kitu kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anakuona. Hii ni stage ya juu tena, wanaingia hao muhsinin. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama alivyosema Mtume wa Allah, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, unamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamwona, wakati wewe fa in lam takun tarahu, wakati wewe humuoni, fa innahu yarak, lakini yeye anakuona.
Au sivyo? Kwa hivyo stage ya ihsan ni stage ya juu kabisa katika kujenga Uislamu wako, na hawa wanapata hidaya, wakaifuata hidaya vilivyo kabisa, wakapamba amali zao na ile hidaya ya njia waliofundishwa na Mola wao katika ibadat na mambo yote ya khairat, wakatekeleza kama ipasavyo kutekelezwa. Wameifanya hizi kwa ihsan. Kufanya kule kwa ihsan kumejaalia kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zinateremka kwa wao. Kwa hivyo jua kwa wamepata hidaya hudan, wamepata na rahma juu, hudan wa rahmatan lilmuhsinin, kwa wenye kufanya wema. Na hawa muhsinin wametajwa sifa zao alladhina. Inapoanza aya alladhina, wale ambao, bila shaka tizama, rudi kwenye nyuma, nani watajwa? Almuhsinin alladhina yuqimuna salata, wale ambao wenye kushika sala na kuzisimamisha sala zao na kuzitekeleza kwa akmal wajhi, kwa ukamilifu kabisa eh? Wayutuna zaka, na wanatoa zaka zao. Wahum, na wao, bil akhirati hum yuqinun, wanayaqini kwa ukamilifu kwamba siku akhira inakuja, wanayaqini na akhira na kwamba watafufuliwa, watasimamishwa mbele ya Allah, watahesabiwa hapo. Atasema kwa furaha yule miongoni mwa hawa yuqinun hawa, atasema amma man utiya kitabahu biyamini, atapopewa kitabu chake mkono wa kulia atasema fayaqulu ha tazameni, ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu. Mfano wake, mfano watoto walitokezea fasi, yule mtoto skuli anaporudi nyumbani mbio na cheti chake mkononi, mama mama, baba, tazameni tazameni, nimepasi. Ha iqra'u kitabia, someni kitabu changu, tazama nimepata kila kitu 90%, 100%. Sio anafurahi, anangoja lini atoke skuli afike nyumbani, anakaikamata cheti chake mkononi, kaitoa katika mkoba tena wala hata kumuonesha mtu, kwanza akamuonesha mama yake na babake, mbio nyumbani. Ha umqra'u kitab, basi ndio tutakuwa peponi hivyo inshallah. Waliopoa mkono, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Hii dhanantu bimaana aiqantu, ndio hii inakuja yuqinun, yaqini hapa. Inni dhanantu ay inni dhanantu ay inni aiqantu, nilikuwa na yaqini anni mulaqin hisabia, nitapambana nayo na hisabu yangu. Kwa hivyo nimejitayarisha kwa ihsan eh? Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha katika pepo za juu kabisa. Sasa hapa hawa hudan wa rahma lilmuhsinin alladhina yuqimuna salata, wenye kusimamisha sala zao, wayutuna zakata, na wenye kutoa zaka zao, wanakutoa zaka zao. Wahum bil akhirati hum yuqinun, na wao wanayaqini kwa ukamilifu kuhusu akhira, kuhusu kufufuliwa. Na unaposema al-akhira, akhira kuanzia stage ya kutolewa makaburini na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika ardhi mahshar, kama aya zinavyosema kila pahala na kuhesabiwa na kupita katika njia na kwenda ya peponi au motoni. Haya wanaamini kwa yakini kabisa. Basi hawa Mwenyezi Mungu anasema ulaika ala hudan min rabbihim, ulaika hao ala hudan ndio walio na uongofu. Uongofu wenyewe kutoka wapi? Min rabbihim, kwa wamechukua hidayah kutoka kwa si kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu ameonyesha njia, na akaa kama mtu anayekwenda njia na umemkamata bega unampeleka sasa njia ushamuonesha na bado unakupeleka na kusukuma zaidi na kukushika mkono mfano, au sio? Unaona, oh, mimi hapa siwezi kwenda hata hatua moja nikatoka njia khati, njia hii ninataka kupita. Kwa hivyo ikiwa hidayah min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, watapotea hao abadan. Ulaika ala hudan min rabbihim, kutoka kwa Mola wao mlezi. Yani kama mna ulezi ndani, sio min Allah tu, min ar-Rabb, ar-rububiyya, uungu na ulezi pamoja. Madha kakuumba, nitakulea, nitakuonesha njia, nitakupa kila kitu.
Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufanikiwa. Ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufanikiwa. Alfalah, mafanikio. Neno hili tumesema kabla limechukuliwa kutoka neno alfalah, mkulima. Na mkulima kazi yake tokea anaanza hatua ya mwanzo katika shamba lake mpaka anafikia hatua ya mwisho ya kuvuna, natija ya tabu na kazi ngumu na jasho alilolitoa katika nini, wakati wa kupanda. Kwa hivyo anakuja kufurahi katika kuvuna. Kwa hivyo huyu ndio anayefanya kazi, analima duniani ili apate kuvuna akhera. Kwa hivyo wameingia muflihun, ndio wenye kufuzu.